Mimi siogopangi mtu anichukie kwa sababu kuna wasanii sitaki kuwataja hapa. Atasema usitumie Jaguar hiyo wimbo, atanitusi, atafanya nini? Kwa nini? Ni mlevi kabisa. So mimi nikauliza mtu, haya, huyu kijana hiyo song ni monster. Na hii song ni kubwa sana. Kwa nini huyu kijana anakaa hivyo? I was bigger than Alikiba, I was bigger than Diamond. Diamond alikuwa ananikategerizia. I was bigger than hao wasanii wote wa TZ. Huyo kijana alishikwa na hiyo pressure, akashikwa na hiyo pressure mpaka akajiua. Jana tumekuwa na kisa ingine, Alfa Mwana Mtule amejiua jana, kwa sababu ukijaribu kufanya muziki muziki unaweza fanya for 20 years. Sikuwa na namba yake, nikaambia Kariz, nikauliza, nilikuwa najua producer wa KBC, nikaita Kariz nikamwambia, Kariz, huyo kijana ako hapo, kwa sababu there's another song alikuwa amefanya na nilikuwa naipenda sana. Na mimi kwa sababu ni mzee kwa industry, mimi naweza spot msanii kwa either juu ya image ama juu ya sauti yake. So Kariz nikamwambia hebu nipe namba ya huyo kijana, akanipatia. Nikampigia nikamuuliza, kijana, umeimba vizuri juzi. Sasa tena umerudi, sijui unavuta bangi, sijui ni nini. Na sasa mimi nataka kama kuna interview ulikuwa unafanya, nisikuone kwa interview nyingine, kwa sababu uko na talent, unaweza imba. Sasa wakati alitoka sikumuona kwa interview nyingine kwa sababu mimi hufuata zote. The next time namuona ametoa na Deka. I think I was the first person to call you. Nikakwambia sasa hiyo ndio line umechukua na muziki inafaa kwenda hivyo. Na mimi nasema hivi kwa sababu mimi najua wasanii wengi wakiona simu yangu wanakatanga kuchukua kwa sababu nitakusomea. Mimi siogopangi mtu anichukie kwa sababu kuna wasanii sitaki kuwataja hapa. Atasema usitumie Jaguar hiyo wimbo, atanitusi, atafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu mimi nilianza music I think 2003, I think 2004. Na sikuwa na mtu Nairobi, najua tunatembea kutoka Umoja mpaka Ogopa Studios. I struggled, my brothers. Naenda studio unapata hiyo time hata hakuna compare yenye ilikuwa. We had Lugombas, Pilipili, tulikuwa na Jua Kali, Nameless, Redsan, name them, Mustafa, Lugombas, all those artists. Ukienda pale Ogopa umetembea kutoka Umoja kuja Ogopa, Lucas anakuambia ingia uweke vocals. Unaambia Lucas, ngoja kidogo sauti yangu haiko sawa, kwa sababu wale mastaa wako pale hata kiatu huwezi toa kwa sababu inanuka vibaya sana juu ya venye umetembea. Sasa ile mistake tunafanya, na mimi nataka niongee hapa. Na kama last time unajua nikiwa mbunge nilisema wasanii wanasema sijawasaidia kwa sababu no amount of legislation itakuja kutusaidia sisi kama hatuko on the right track. Sasa wasanii mahali wanakosea. Kama juzi nilienda show ya Tuva hii iko tamasha. Nilikuwa nataka nione kama kuna msanii naweza ona mmoja hivi nimchukue, nimsukume kama ule Ziki tulifanya na Take It Slow. I was shocked kwa sababu ule msanii alianza ni ule kijana I think anaitwa, ameimba hii song ni Ibe nini, Wabebe Skido, Wabebe Skido. Akaingia kwa stage, ni mlevi hata kutembea, hata wale walikuwa walimuona kwa sababu kuna watu walikuwa hapa. Akaingia anashika mic hivi, Wabebe Skido, ni mlevi kabisa. So mimi nikauliza mtu, haya, huyu kijana hiyo song ni monster na hii song ni kubwa sana, kwa nini huyu kijana anakaa hivyo? Kijana amepanda stage, mimi niko excited, sijai muona akiperform. Anaanguka kwa stage, alafu akachukua microphone akasema, wasee, mnajua nilipoteza mtoto wangu mdogo, rest in peace, na ako katikati ya ngoma. Tukamwonea huruma kwa sababu yenyewe kupoteza mtoto ni kitu, si kitu unaweza cheka, unaona. Lakini ukimwangalia, alafu akitoka ile kitu iliniuma, akasema fuck Nigerian music. Mimi nataka niwaambie hapa leo openly, na ile kitu watu wasanii wajui, na mtanikumbuka siku moja, music ni competition na ni business. The moment tunashinda tukisema media cheza local music, cheza local music, my friend, hata wale wanatusikiza sisi si wajinga, my friend. Kama ni media sio zetu na si za serikali. Tuseme media inataka kutengeneza pesa. Hakuna venye msanii atakosa kucheza ile song ya, kama sasa kuna song ya gospel I think anaitwa Alpha. Bora ni mshukuru Mungu kwa akili. Kama huna song kama hiyo, mtu atakosaje kusikiza hiyo nyimbo aweke acheze yenye hakuna kitu unasema. Tuongee tu ukweli. Na ni ya TZ, ni ukweli. Kwa hivyo mimi naambia GuardianAngel, wewe uko kwa gospel industry. Tunataka sana gospel irudi kwa mahali ilikuwa. Lakini even the artists wenye umesign leo, nataka niwaambie hapa. Unaweza sainiwa na GuardianAngel, unaweza sainiwa na Jaguar, Unaweza sainiwa na President William Ruto, lakini kama hujui music ni competition na ule una compete na yeye, huyo ndiye adui yako, hakuna mahali tutaenda. Tutashindanga tu hapa, oh, mnacheza Tanzanian music, oh, mnafanya nini, lakini sisi wenyewe hatuoni hao kama ni competition. I always tell artists, if you produce a good song today, uitoe tu, hata utupe CD. Let me tell you the truth. Ule wazimu ataokota hiyo CD kwa barabara, aicheze, asikie ni nyimbo poa, ataiweka kwa katalogi yake na itatoka. I remember when I started, I did a song called Furaha. Wengine ni watoto ni kitambo. Madem na machali wamejaa furaha. That time tulikuwa tunapeleka CDs Nation Center, Capital na wapi na wapi. So what I did, sisi upcoming hata ungepita pale kwa gate. Sasa umekaa nje kutoka 8, unataka uone kama utaona Talia umpatie CD. Juu hata kwa reception venye umevaa hauwezi itikishwa. Unaona Nameless kama amepita chup, no nini amepita chup, jua unajiuliza kwani mimi si Mkenya? Kwani hawa watu wanafanya nini? When I took that CD, that song, nikapatia watchman, nikamwambia patiana huko KBC. Nikaenda Capital, nikapatiana hapo kwa reception. Let me tell you the truth, nikifika kwa nyumba walikuwa wanacheza hiyo wimbo cause it's a good song. Sasa kutoka hapo kichwa ikaniingia kiburi, mimi ni star, sitaki nionekane sana huku nje, unajua watu wananijua, sijui nini. Nikaanza sasa kuimba ujinga. Oh, Jaguar, mimi ni mnoma, nimekuja kwa club, mademu amenishangilia, nimenunua chupa 10, hata DJ ananiona. So one day, si unaona nimeachana na ile ya mandugu, ile furaha, nikakuja hii side nyingine. Naenda naimba, oh, jina langu linavuma toka Nairobi mpaka Kampala, sijui wapi, nataja taja mapresenter ili wanicheze. Nasema hata uliza Shafi kama mimi ni mnoma. Mimi ni mnoma kuliko Pinye. So one day I went to Nation Center. Nilikuwa nimepea Pinye CDs mpaka akachoka. Akaniuliza, Jaguar, my friend, sasa wewe ukijiangalia hivi kuna kazi nyingine unaweza fanya ama ni hii tu? Nikaona huyu mtu ananitusi. Luckily kulikuwa na rafiki yangu anaitwa Arthur na jamaa alikuwa anaitwa Joy Mugweru. Wale walikuwa walianza na mimi walikuwa wanajua ukipeleka CD Nation alikuwa anaicheza hapo hapo. Sasa Pinye akaniambia, kijana, wacha nikusaidie. Nataka uende kwa nyumba ufikirie, either uende ukalime ama ufanye kazi nyingine. Juu ya muziki hakuna kitu utafanya. Akaniambia, hii so wimbo umeimba jina langu. Kama ningeletewa hii nyimbo na Chameleone, ningeletewa hii nyimbo na Redsan, ningeletewa hii nyimbo na TID, ningesikiza. Akaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia naishi Inako. Akaniuliza hapo Inako ni watu wangapi wanakujua? Ni ukweli hakuna mtu alikuwa ananijua. Na saa hiyo najifunika mpaka kichwa ati watu wasinione mimi ni msanii. Sasa luckily, na mimi nataka ni inspire wale wasanii kwa sababu hata kuna wasanii wa so and they are making the same mistake. Pinye akaniambia today before utoke hivyo, Prezzo alikuwa hapa, Redsan alikuwa hapa, Nameless alikuwa hapa, Wahu alikuwa hapa. Wahu alikuwa ametoa ile wimbo yake ile sweet sweet something, sweet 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 love. Nameless alikuwa ametoa Salary. Prezzo alikuwa ametoa Let's Get Down. Redsan alikuwa ametoa Step on It. Pinye akaniuliza sasa kwa hizi nyimbo hizi na hii yako umeleta, wewe ukiwa Pinye unaweza cheza gani? Kuongea ukweli nikamwambia Pinye, kutoka leo nimejua ile kitu, kwa nini unanifukuzanga? I went back to my producer Lucas, nikamuuliza Lucas, makosa yangu ni gani? Akaniambia usikizangi, unajisikia, uko na kiburi na hakuna mahali utaenda. Nikamwambia tafadhali nisaidie tu. That's when nilianza kufanya music serious. I did Nikusikize, ikafanya vizuri. Nikafanya Vuka Boda, ikafanya vizuri. And every time I would go back to my producer namwambia kwa nini siitwi show? Ananiambia kwa sababu the people you are fighting with wako juu kukuliko. Sasa ndio nilienda kwa sababu nilikuwa nimenunua Kasubaru nikiwa kijana, Kasubaru ka orange. Marafiki zangu wakaanza kuongea vibaya, oh, huyu mtu ako na ukimwi, oh, huyu mtu sijui anafanyanga nini, huyu mtu ako na mademu wengi. Ndio niliandika Kigeugeu. Na ninataka nishukuru wa marafiki wangu kwa sababu walifanya nifikirie. When I was writing that song, I was thinking ni mimi niko na hiyo shida. Lakini nilikuwa nisha grow. When I recorded that song, I remember very well. Ilikuwa kama saa 6 ya usiku. Lucas aliniambia, Jaguar, enda ulale na usiamke tena. Hata ukitaka kulala miaka 10 ulale. Wewe ndio the next big thing hapa Kenya. And it happened. Sasa ile kitu mimi nataka niseme, we can talk all day, tuseme msicheze Nigeria music. Tunaweza shinda hapa tuseme msicheze Tanzanian music. Me, I want to tell you, na mimi niko hapa.
The time I was serious na music, nikifanya kigeugeu na nini na nini, the same opposition mnasema tupee Tanzanians is the same opposition I was getting from them. I was bigger than Alikiba, I was bigger than Diamond. Diamond alikuwa ananikaterizia. I was bigger than hao wasanii wote wa TZ. And every time I would go there, hata niende Rwanda, walikuwa wanafanya press conference hivi. Oh, kwa nini Jaguar amelipwa 1 million? Kwani anakuja na nini? Sasa mimi nataka tukae chini. I know kwa sababu saa hii mdosi amenipea kazi ya assistant minister maneno ya youth affairs. What we need ni mentorship na kuadvise wasanii wetu. Sio maneno ya serikali, kwa sababu msanii wetu watu wanakuwa frustrated, wengine wanajiua kwa sababu mtu anaweka kila kitu kwa music alafu haoni kama ni competition. A good example ya Papa Dennis. He was a very good friend of mine. You all know the videos zile Papa Dennis alikuwa anafanya. Na sisi wote tulikuwa tunasema, I wish ningekuwa na pesa ya video kama hiyo nifanye kigeugeu. Huyo kijana alishikwa na hiyo pressure, akashikwa na hiyo pressure mpaka akajiua. Jana tumekuwa na kisa ingine, Alfa Mwana Mtule amejiua jana. Kwa sababu ukijaribu kufanya muziki unaweza fanya for 20 years na haihit. Haihit kwa sababu unatumia wrong, wale watu uko nao hawakuadvise na hawakuambii music inaenda hivi. Kwa hivyo mimi nataka, najua tutakuwa na time after kesi yetu imeisha. Tukae chini, tuongee na hawa watu wa media, kwa sababu hata hao wanaweza taka kureport story poa ya music. Na mimi najua tukikaa chini, tukae chini vizuri, tutakama up na strategy, kwa sababu hiyo miaka yetu tukiwa naogopa na Calif. Nilikuwa naambia GuardianAngel hapa. That time we had Pilipili, Jua Kali, Ratatat, nani walikuwa Calif. Na sisi tukaogopa. Na mimi hata saa hiyo sijasainiwa kwa sababu hajaniamini sana. We used to even pay people to tell us what Pilipili is releasing the next day. Ili na mimi nijue ni wimbo gani nitatoa. Kwa sababu unapata sisi wote tunaimba love songs. Hakuna song ya kuinspire watu. Hakuna song ya gospel inaweza inua watu. Kwa hivyo mimi nataka niambie wale wasanii wako hapa. Muziki sio rahisi. Hata wale wanasainiwa leo. Ukisainiwa na GuardianAngel, we uende ulale. Hata umwagiliwe 20 million, hata ufanye nini, hakuna mahali utaenda. Kwa hivyo manager, nimeona mko na manager hapa, kazi ni kwako. Sisi before uingie kwa studio ulikuwa unaimba wimbo yote nje. Unaimba yote, producer anakuambia before niwashe hii stima hapa, nataka uimbe ile kitu nakuja kurekodi. Aya, ni joke, ni serious. Unaimba yote, na muamini daktari sana, anakuambia basi ingia. Kwa sababu hata yeye hataki kupoteza stima yake na hataki kupoteza time yake. Na hakuna siku we had an agreement, kwa sababu siku hizi ukisaini wasanii anataka chakula, kiatu, kitu yote anafanya, mahali anaishi, gari asichomwe na jua, kwa sababu hawataki kuwork hard. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie leo wale watachaguliwa leo, wale wanachukuliwa na GuardianAngel. Kuchukuliwa na GuardianAngel ni one step. Mahali utajisukuma we mwenyewe. We mwenyewe mahali utajisukuma, hiyo ndio itakufikisha mahali unaenda. Mimi najua naweza ongea mpaka asubuhi kwa sababu ile vitu nimeona kwa hii industry naweza wapea hata mshtuke. Mimi nilikuwa naambia GuardianAngel hapa when I was coming up. The artists that were being played that time, I believed they used to pay watu wa radio station. Hata sasa ukiuliza mtu, niliona show ya Chipukizi juzi, kuna msanii alikuja hapo akasema the Nigerians wanatoka Nigeria wanakuja huku na pesa na bag, wanalipa stations ichezwe. I was in Nigeria, my brothers, we did a song with Iyanya. My friend, Nigeria population iko kama triple yetu. I think hata mara kama 4. If you go to Nigeria, the same complaints we have here ziko huko. Kwa sababu hata tukihesabu wasanii wa Nigeria sasa hii ni wangapi? Wale tunajua ni kama 20. Wako kama 1 million huko kwao. Wanasema tu the same, oh, these radio stations play only Davido, oh, play only Burna Boy, lakini ni bidii yao. Kwa hivyo mimi najua wasanii wengi wanasemanga, oh, unajua sina pesa ya video. I want to tell you today, if you do a good song, you don't need a video. Si kuna song tumeona zikienda bila video. I remember when Hart the Band released that, they did that song, Uliza Kiatu. All of us who were in the music industry, na hata wakisimama hata watasema tulikuwa tunawatafuta kwa sababu song imehit bila video. Ama kuna mtu angesema hiyo song sio poa. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wasanii, hakuna oh, unajua kila siku napatanga kama 20 messages hapo. Oh, niko na audio, sina video. Ukisikiza ile audio unaona huyu mtu nikimwambia ukweli atanichukia. Na I think the best thing we need to do from today ni kuongea ukweli. Me have sat down with the president. Oh, Jaguar, tufanye nini wasanii? Tufanye nini wasanii? Nikamwambia president, kitu ya kwanza ni mentorship. Na si kwa industry pekee, ni mentorship.
Na watu wajue music ni biashara. Na kitu kingine wajue, ule msanii uko next na yeye hapo, huyo ni competitor wako. Kwa hivyo kila mtu akikama seme oh Diamond ako juu na tunafanya nini, lazima tufanye music poa kuliko hiyo anafanya. That's the only time watu watatusikiza. Na kwa sababu ya masaa sitaki nichukue muda mingi mwingi hapa. Najua tutapata time. Guardian, mimi niko hapa. Sitachoka kukuadvise. I remember even me when nikitoa song, kwa sababu nilitoa hits back to back. Nilikuwa natoa nyimbo usiku, natafuta watu wote, hata huyu DJ Mo ako hapa namuona. Ama ni uongo Mo? Namtumia nyimbo namuuliza unaisikia aje? Akiniambia ni mbaya, namuuliza ni wapi niende ni change. Wasanii wa siku hizi ukimwambia enda utoe hiyo uweke hii, anakuambia ah, tushamalizana na hiyo ngoma, wewe achana nayo wewe. Sasa anashindwa, ulikuwa unaniuliza advice ya nini? Kwa hivyo lazima tusikize wale wazee, na ninaomba wasanii wenzangu wale tulianza nao, akina Jua, akina Nameless, akina Wyre, tusaidiane tumentor wale wasanii wana come up, kwa sababu that's the only way tutabeat Tanzania, tutabeat Uganda na tutabeat wale wasanii wengine wanachezwa hapa, lakini hii ingine yote ni porojo. Kwa hivyo GuardianAngel, I wish you all the best. Mimi niko anytime. Mimi niko anytime, nahitaji usaidizi wangu na msanii yeyote, na mimi najua tukishikana hivyo tutaenda mbali. Thank you very much. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Mhesh.